As long as upo hapa duniani, kujaribiwa hakukwepeki. Utapitia mitihani, utapitia changamoto, na hiyo yote Mungu anairuhusu ije kwenye maisha yako ili kukujenga, na ukivuka anakupandisha, unaenda viwango vingine. Usiogope kujaribiwa. Yaani tu cha msingi, ukipita kwenye jaribu, changamoto yoyote ya maisha, hakikisha una neno la Mungu kwa ajili yako ambalo unakopo unasimamia. Yesu alivyokuwa anajaribiwa kuanzia pale Getsemani mpaka anaenda kusulubiwa, hivi unajua kwamba alikuwepo naye ana neno lake ambalo lilikuwa linampa matumaini. Ukimwona Yesu alikuwa anasema nakufa, lakini nitafufuka baada ya siku 3. Kitu gani kilikuwa kinampa uhakika? Kilichokuwa kinampa uhakika Yesu Kristo ni ahadi ya Mungu. Alimwahidi kutoka kwenye Zaburi sura ya 16 mstari wa 10. Hivyo basi leo tukiri kwa pamoja hiyo Zaburi. It is so powerful. Sijajua unapitia changamoto gani, upo sehemu gani, umeona kama umeshindwa na hakuna chochote ambacho kitaendelea. Sidhani kama changamoto yako ilikopo ni kubwa inamshinda Yesu. Amekufa, lakini Mungu alitimiza ahadi yake. Tuchukue pamoja Biblia zetu, tufungue Zaburi sura ya 16 mstari wa 10 unasema kwamba maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutomtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Neno la Mungu ni amina na kweli. Mungu hatotutoa sisi tuone uharibifu. Alimwahidi hivyo Yesu. Yesu alivyokufa hakuoza. Baada ya siku 3 alifufuka. Kiri hili neno kwa imani, my dear, utaona Mungu anakushindia. Usilalamike katika hiyo changamoto. Tukiri kwa pamoja, Mungu hatoitoa nafsi yetu kuzimu, hatowaachia maadui zetu waamue mambo yetu. Mungu hatotuacha tuone uharibifu. Hakuna uharibifu kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi zangu, kwenye kila kinachonihusu. Mungu hatoruhusu uharibifu kwenye maisha yangu unipate. Hallelujah. Get encouraged. Utavuka hapo unapopita. Mungu hatokuacha uone uharibifu. Amen.